Na wadau wote wa afya ndani ya halmashauri yetu. Kwa hiyo tuna forum mbili kwa mwaka ambazo tunatakiwa tukae kwa pamoja, lakini lengo la kikao chetu ni kujadili kwa pamoja namna ya kuboresha afya ndani ya halmashauri yetu.
Ubia na ushirikiano katika sekta ya afya una malengo mengi. Lengo kuu ni kuongeza ushirikiano baina ya serikali na wadau au vituo vya kutolea huduma ambavyo sio vya serikali, kuboresha au kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Kwa mfano, mkoa wa Kagera una vituo kama 340, lakini zaidi ya vituo 80 katika hivyo ni vinamilikiwa na watu binafsi au mashirika ya dini. Kwa hiyo ukiangalia uwepo wa vituo hivyo vinatoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Kagera. Pia kuna sehemu ambazo ni mbali, hakuna kituo cha serikali, lakini uwepo wa kituo ambacho sio cha serikali inasaidia ile kupunguzia mwendo mwananchi wa kupata huduma. Kwa hiyo huduma anazipata katika kituo cha binafsi.
Ongelea distribution ya vituo kwanza, nafikiri na DMO kalitaja, kuna sehemu nyingine yule kama ni mama mjamzito tunapiga kelele kila siku kumwokoa, anatembea umbali mrefu mpaka kufikia nini huduma. Halafu akishatembea ule umbali mrefu, je, ile huduma anaimudu? Anaikuta iko pale, haimudu. Hapa kuna umuhimu sasa wa hiyo PPP. Maana ya hizi PPP, serikali aidha kwenye level ya halmashauri au kwenye level ya kijiji, mamlaka zinazoruhusiwa kuingia mikataba. Unajua hata level ya serikali ya kijiji inaruhusiwa kama kuna zahanati ya mtu binafsi iko pale au ya shirika la dini, level ile inaruhusiwa. Na mfano huo Karagwe tulikuwa nao, eh? Sijui kama kule nani bado inaendeleaje, sijui niliacha. Tuna mkataba pale Ihembe, lakini pia tuna mkataba kama kule Ngara kwenye zahanati ya Katenga ya KKT. Sasa ina maana mtu anaifikia, lakini maana ya kuwa na ile mikataba ina maana kuna subsidy, kuna ruzuku iko pale ya kumfanya yule mwananchi wa kawaida afanyaje, amudu, sinakuwa imepewa ruzuku, eh? Hapa ndo kuna umuhimu wa PPP. Lakini eneo la tatu, mtu ameifikia huduma, anaimudu kwa gharama, lakini huduma ile ina ubora, ina ubora. Sasa hapa ndo linakuja lile swala lingine aliloliongelea Baba Askofu la double standard la nini. Basi kama tunaamua kusimamia vituo vyetu, DMO jukumu lake ile na timu yake, basi tuhakikishe vituo vyote vinatoa huduma katika ubora unaokubalika.
Wenyewe tunaona kuna vitu hatutimizi wajibu, tufanyeje? Kwa tumeshaanza vikao, kwa sababu vilivyo vingi hapa tukianza kuangalia mapungufu mengi yanatokea upande wetu. Kwa hiyo kuanza vile vikao ni namna ya kutafuta ufumbuzi, ni namna ya kutafuta ufumbuzi ili sasa tuende pamoja. Hizi hospitali, hivi vituo vya afya na hizi zahanati zinahudumia wanadamu wote bila kubagua chochote, si kabila, si jinsia, tunahudumia wote. Kwa hiyo zinafanya kazi moja tu zote, ziwe za serikali, ziwe za private sector, zinafanya kazi moja. Lakini sasa kwa nini nyingine ziumie zaidi ya nyingine? Na mbaya zaidi, zisipofanya vile, lawama inakuwa kubwa. Baba Askofu, tuna kelele huko, ikitokea mkipandisha bei, kelele ni nyingi kwa wananchi na wanawalaumu madiwani. Ndio maana utaona wakati fulani tunaomba kwamba subirini, msibadilishe mapema, kwa sababu kelele ni nyingi. Sasa tutazipunguzaje? Ni kupitia hivi vikao. Lakini kama nilivyosema, kwa muda mrefu tulikuwa hatufanyi hivi vitu, lakini mwaka huu tumeanza. Idara ya afya imejaribu kutafuta mapungufu yote ambayo yametokea huko, tukae mezani, na kama tunavyosema sisi ni upande mmoja wa watekelezaji, lakini sekta binafsi mpo upande wa pili. Ni kweli lazima tuweke milango wazi, tuambieni kwamba kuna hili mnalifanya si sahihi, na sisi kwa sababu tunataka tuende mbele, lazima tutawasikia. Hatuwezi kusema itaenda hivi hivi, itaenda hivi hivi, hapana.
Sekta binafsi mnafanya kazi kubwa, lakini katika mazingira magumu. Yawezekana kuliko hata sisi. Sisi ni watekelezaji, ni wasimamizi, tunasimamia kile ambacho sera inasema, lakini wakati fulani sera inaposema utekelezaji wake ni mgumu sana, mgumu sana. Kwa hiyo bado tuendelee kuwaomba watoa huduma hizi muendelee kusema, na mnaposema tunasikia. Yale ambayo tutaweza kuyafanya tutayafanya, yale ambayo hatutayaweza tutakaa pamoja kama hivi ambavyo tunakaa na vile ambavyo tumeshaanza.
Ukianzia hapa kwenda Businde, kwenda wapi na wapi wapi, ndiko kuna watu wengi, hakuna nini, hakuna hospitali. Kwa hiyo mtu wa Businde hawezi kuzunguka kwenda Rubwera, kwa vile vile atakatisha hapa aje wapi? Nyakahanga. Kwa hiyo mgawanyo, jinsi tulivyokubali, jinsi tulivyotumia siasa zetu kuvigawa hivi vituo inaleta tatizo kubwa sana. Au mtu atoke Nyakaiga kwa utaratibu wa referral za kiwilaya aipite Nyakahanga aende Nyakanongo, alafu afike Nyakanongo aseme sisi hatukuwezi rudi wapi? Nyakahanga. Haiji, haiji, na hatuwezi kuking'oa, mmeshafanya nini? Mmeshajenga. Kwa hiyo tunahitaji kuishi na hali tusiyoweza kuibadilisha, kwamba tumejenga hospitali mbili ndani ya eneo moja, wakati watu wanaoitegemea wako mbali na hizo hospitali mbili. Kwa hiyo ushirikiano hapo ndipo unakotakiwa. Ninawasihi sana, na sisemi of course nina masilahi nalo kwa sababu ni mmiliki na mwendeshaji wa hospitali ya wilaya, lakini mimi ninawasihi sana, msije siku moja mkaota mkaamka asubuhi mnafikiri Rwambaizi, Nyakaiga, Nyakahanga hazina maana yoyote. Itakuwa ni suicide kwa wilaya hii. Mjifunze kuishi nazo, kuzisaidia zote ziendelee kuwepo, kwa sababu zinazidiana uwezo. Nyakahanga kwa umri wake miaka 112 sasa. Nyakanongo hata mngeiletea vifaa vyote mkairundikia pale, haiwezi kuwa na uzoefu wa Nyakahanga wa miaka 112. Bado mtahitaji Nyakahanga, bado mtahitaji Nyakaiga, bado mtahitaji Rwambaizi kwa ajili ya kuhudumia watu wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, usione Nyakahanga wala Rwambaizi kwamba ni watoto wa kambo, ni watoto wako, wanahudumia watu wako.
Mambo yaliyozungumzwa hapa ni vizuri tuyazingatie. Kuna sera, kuna sheria na kuna mikataba, vitu vitatu. Ukiwa kiongozi unayeongoza watu, uwe sisi wa kisiasa au mtendaji, usipojua mambo ni failure katika kutenda kwako. Mimi niombe sana upande wa wadau wetu, zile sera, sheria na mikataba itafutwe, tuisome kama moja ya hatua ya kujiweka sawa, kufahamu mambo. Ukiwa na tafsiri pana katika kichwa chako, una uwezo wa kumudu yanayokuja mbele yako. Kwa hiyo mimi naomba hili jambo hili tulichukulia uzito na upande wa mkurugenzi na upande wa taasisi zetu hizi, hizo nyaraka zipatikane na tuweze kuzipitia. Jambo la pili, katika kufanya kikao kuna mtu ametukumbusha hapa, Dr. Andrew, kuna changamoto ziko kule. Mimi sikuwa nimejua kama TRA katika kazi zetu hizi wanaweza kuwa wanahitajika kujibu kitu, kusaidiana na wao kupata ufahamu katika kazi zinazoendeshwa na taasisi zetu. Kumbe katika vikao vile vingine kuna umuhimu pia na wadau wengine, kwa mfano TRA, NHIF, CHF, tukawaita wakawepo kile kikao cha watu wengi. Itatusaidia sana kupunguza baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza. Mimi nimesikia sikia baadhi ya changamoto nyingine zimesemwa hapa, lakini moja solution pamoja na vikao vyetu, lakini tuna ofisi zetu.
Mimi na ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri kuna mkurugenzi mtendaji, kuna mkuu wa wilaya na nyinyi mna ofisi zenu. Ukipata jambo usife nalo, fika katika ofisi zile.
Elimishwa jinsi ilivyo. Kwa kweli sisi tunachoahidi tu ni kwamba kwanza hospitali zetu zote za watu ndugu zetu ambao ni mashirika ya dini na watu binafsi, tunawashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa kwa kuona kwamba kuna hospitali ambazo zina historia kwamba zimeshazidi hata miaka 100. Kwa hiyo tunajua walishatoa mchango mkubwa sana kwa nchi yetu na kwa wananchi wetu wa wilaya yetu ya Karagwe na mkoa kwa ujumla, kwamba waliendelea kuwahudumia, lakini mpaka sasa tunaomba waendelee kuwahudumia wananchi wetu kwa sababu wananchi pia wanaongezeka. Zamani walikuwa na hospitali hizo, sisi tulikuwa hatujawa na hospitali ya wilaya, lakini waliweza kusaidia wilaya. Wilaya ilikuwa haipati shida sana kwa wagonjwa wake, walikuwa wanapelekwa pale pale kama kawaida. Kwa hiyo bado heshima ile ipo na tunaendelea. Naona kila siku king'ora kikipiga kinapeleka kule Nyakahanga na hakipigwi kupeleka huku. Kwa hiyo bado tunawaheshimu, tunawashukuru, bado mna huduma nzuri, na tungeomba muendelee na kuwa na huduma hizo nzuri ambazo mnaendelea kuhudumia wananchi wetu ili waweze kufanya.